Shalom, Bwana Yesu atukuzwe sana mahali popote unaponifuatilia. Nimekuja na hii ndoto ambayo kuna watu wamekuwa wakiota na alafu wamekuwa wakikata tamaa. Ukiota ndoto unazini na mchungaji au na mtume au na nabii au na mwalimu, whatever you are, lakini unaota ndoto unazini na mchungaji. Ukiota ndoto ya namna hiyo sio ishara nzuri, kwa sababu inaashiria kwamba mizimu ya kijijini kwenu au ya ukoo wenu haitaki uokoke. Kwa ukiota ndoto unazini na mchungaji, hiyo ndoto ishughulikie mapema sana. Jua kabisa ni wachawi wanataka wakutoe kwenye nafasi uliopo, wanataka wakutoe kwenye wingu la Mungu. Ndio maana wakachukua sura ya mchungaji wakakujia, ukaota ndoto nafanya naye mapenzi. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo unazini na mchungaji wako, hiyo ndoto usione ni ya kawaida. Ingia kwenye maombi, vuruge, ikatae, sambaratishe. Ni wachawi wanataka kutoe kwenye wokovu, kwamba useme sasa kama wokovu ndio huu tunazini na wachungaji mpaka ndotoni. Ukiota ndoto ya namna hiyo ishughulikie mapema sana kwa kuomba. God bless you, Mungu akubariki. Naomba usisahau kusubscribe channel hii na Yesu akutunze. Asante sana.